Kakamega Governor Fernandes Barasa has revealed that all the 47 counties are yet to receive a total of 63 billion Kenyan shillings shareable revenue from the Exchequer for the months of February and March. Our reporter Sami Shionga with more insight to that story.
Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya fedha, mipango na uchumi katika Council of Governors, niko na ujumbe mmoja kwa serikali kuu kwa mambo ya pesa. Mwezi wa pili tunadai serikali kuu shilingi bilioni 31, all the 47 counties. Mwezi wa tatu tunadai serikali kuu bilioni 32. So in total what we are asking the National Treasury to release in 47 counties ni shilingi bilioni 63. All those funds have not been released, na tuko na majukumu ya kufanyia watu wa Kakamega and all the 47 counties. So I want the National Treasury to expedite release of all the pending disbursements for the 47 counties. Na mwisho kabisa, I also want to pronounce myself kwa hiyo mambo ya fourth formula ambayo inagawanyisha counties zote. That fourth formula basis is discriminatory, na sisi tumeambia senators wetu wakienda kwa Senate, we want you to reject the fourth formula for revenue sharing for 2025 up to 2032, kwa sababu that formula is discriminatory, and our position ni kwamba we can still use the third formula for revenue sharing. We don't want a formula ambayo inagandamiza counties 31. We cannot afford 31 counties losing because of a formula that is skewed towards only 16 counties. We don't want a formula ambayo inakuwa experimented by the Commission of Revenue Allocation. Issues around the distance from Nairobi to counties is not a parameter to be used kwa mambo ya revenue sharing. The next attribute ni mambo ya poverty. We want to challenge the revenue allocation ya kwamba we cannot use poverty as an indicator to reward counties because we have economic stimulus programs za kutetea mambo ya umaskini. We want to uplift the living standards of all the Kenyans. So using poverty index as a parameter for revenue sharing, it is like rewarding poverty. Na hiyo tumesema kama governors wote 47 tunapinga. We want a formula that is reliable, a formula that is stable, ili kuletea watu wetu pesa hapa katika gatuzi letu.